Jambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Niruhusu tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana kwenye himizo letu la leo. Naam, hapo jana tukawa na ni ombi, ilikuwa ni ombi katika himizo kwamba God may you teach my hands to war. Mungu fundisha mikono yangu kupigana vita. Kwa hivyo tukatambua kwamba wakati tulipookoka katika ulimwengu huu tapitia vita vingi. Hata Biblia inasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humwokoa nayo yote. Na vile vile pia utapata kujua kwamba unajua vita vyetu si vya damu na nyama, kumaanisha kwamba tuko vitani, sisi ni masoja, tuko vitani. Kwa hivyo usikae tu pale ungojee mambo yafanyike tu ukiwa umekaa ndee. Mtumainie Bwana, atakusaidia, akufunze vita na zaidi. Bwana akipigana pamoja nasi, Mungu akiwa upande wetu, hatutashindwa vitani kamwe, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo niruhusu tuendeleze zaidi. Jana tulisoma Zaburi 18, tukasoma verse 32 to verse 34, na ningependa tuendelee zaidi leo. Tutakuwa nasonga mstari wa 37 katika kitabu hiki cha Zaburi. Karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja, na iwapo ndio wajiunga nasi for the first time, kama ulikosa ujumbe wetu hapo jana usibaki nyuma. Samahani. Kwa hivyo angalau nitengeneze kwa pale. Kama ulikosa ujumbe wetu hapo jana, bila shaka ni vizuri utafute pale kwenye YouTube channel ama kwenye YouTube unatafuta tu Victor Mandala Himizo. Utafuta Victor Mandala Himizo utatupata pale moja kwa moja na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo tafuta tu Victor Mandala Himizo utatupata pale na utaendelee kwa pamoja. Lakini zaidi ya hapo, iwapo unanitizama pale chini ya video hii, kama hii ni gadget ya kwako unatumia, chini ya video hii kuna neno subscribe. Hapa chini tu kuna neno subscribe. Click your neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo naomba hivi, make sure umesubscribe pale na itakuwa vema zaidi. Kwa wale ambao wangependa kusemezana nami, basi hakikisha kwamba umepiga simu, tuma ujumbe wako kwa nambari yetu ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo unaweza wasiliana nasi ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo piga simu pale, tuma SMS, WhatsApp, semezana nasi pale. Na vile vile pia unataka labda kusupport ministry hii, unaruhusiwa pale, kutoa sadaka zako pale ni 0722 24 39 49. Niruhusu basi unapoenenda pale kwa pamoja tuweze kusoma andiko letu la leo. Naam. Hii leo tusome katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 18, tuendeleze pale tuliachia hapo jana. Zaburi 18 tuanzie mstari wake wa 37 hadi 42. Psalms chapter 18 verse 37 to verse 42. Kwa hiyo basi tupate kuendelea pale kwa pamoja. Naam, kama unatupata pale, nirudie ndio uweze kupata andiko hilo. Psalms chapter 18 verse 37 all the way to verse 42. Maandiko yanasema vipi? Naam, Biblia inasema kwamba nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Mstari wake wa 39, nawe hunifunga mshipi wa nguvu kwa vita, hunitishia chini yangu walioniondokea. Mstari wa 40, naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo, nao walionichukia nimewakatilia mbali. Mstari wake 41, walipiga yowe lakini hakuna wa kuokoa, walimwita Bwana lakini hakuwajibu. Nikawaponda kama mavumbi mbele ya upepo, nikawatupa nje kama matope ya njiani. Baba, twasema asante. Asante kwa neno lako hii leo. Naomba kwamba Bwana ukanene pamoja nasi, enenda nasi katika kila hatua Bwana. Baba, siwezi bila wewe, nitumie upendavyo Bwana, ili ni wa baraka kwa mwili wa Kristo. Bwana nakushukuru, naomba Roho Mtakatifu shika usukani, maana wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu naomba, amen. Amen. Karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja. Naam, hapo jana tulikuwa tunasema Bwana nifundisha mikono yangu vita, na sasa hivi ni wakati wa kuwafuata adui. Kuna watu ambao twakaa hivi, kuna vitu ambavyo yafaa ufuatilie. Kuna pale, unamfuata adui kivipi? Kuna watu wananena maneno kinyume nawe, na unakaa tu. Wananena vitu, wanafanya vitu, wanapanga vitu kinyume, na umekaa tu. Si wakati wa kukaa. You know, it comes a time, it comes a point in life wakati ambapo nasema wasipogairi njia zao wakavune mavuno yao. Kwa hivyo basi Biblia inaongea vipi? Inasema vipi? Inaongea kuhusu wafuate.
Mstari wa 37, tulianzia pale. Biblia inasema kwamba nitawafuata adui zangu na kuwapata. Kwa hivyo pahala popote pale ambapo ameenda, Mungu anaruhusu kwamba baada ya kufunza vita, kwa sababu unaenda uko vitani, unatambua kwamba uko vitani, anakufunza vita, alafu sasa unawafuata wale adui, wale watu ambao walikuwa wanapanga maovu kuhusu, wale ambao wametumika na shetani. Ni wakati aidha wagairi njia zao au wakipate cha mtema kuni. Si wakati wa katu. Kwa hivyo ni wakati wa kufuata adui zako. Kuna watu wanapanga maovu dhidi ya familia yako na umekaa tu. Kuna mtu anakuja hapo, ni yake ni kuharibu ndoa yako na wewe unakaa tu. Ni wakati tuombe warfare prayers, maombi ya vita. Si kwenda, sisemi ufuate mtu uchukue panga unafuata mtu uende kumkata. Maana nakukumbusha kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni vita vyetu ni vya kiroho. Kwa hivyo ni wakati umefika tuchukue hatua, tuweze kuwafuata adui zetu. Usikae tunasema unajua huyu ni jirani. Ni maandiko, si Mandala anasema. Maandiko yanasema kwamba we should not suffer for a witch to live. We should not suffer for a witch to live. Kwa hivyo ni wakati unafika mahali unasema yale ambayo amepanga kinyume nami siyataki. That is not my portion. Kama hagairi njia zake, ni wakati amrudie mwenyewe, akavune mwenyewe. Hataishi kuteseka. Unakaa kuteseka. Mtu ako tu hapo, ni yake ni kuharibu watoto wako. Mtoto akienda shule anatoka kwa mgonjwa, ikifika wakati wa mtihani ni mgonjwa, na umekaa tu. Mama wache kuacha familia yake ikisambaratika, ikiharibika. Mzee akitoka hivi, akikuja, alikuwa ametulia, anakuja anagombana for no reason at all. Ukiangalia kuna kimtu kinakoroga mambo mahali. Ni wakati tuseme hapana, enough is enough. Enda vitani. You are being assured. Baada ya Mungu kufunza mikono yetu vita, ni wakati tuende vitani. Tutumie hiyo mikono ya kiroho tuweze kupigana vita, maana Mungu yu tayari kutupa ushindi. Sijui ni lipi ambalo ni vita vipi ambavyo unapigana. Ni ombi langu kwamba Bwana aende kupatia ushindi, anaenda kukupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini ombi langu kwamba popote pale ulipo, sijui ni kwa jambo lipi, iwe ni kazi, unafungua biashara, kuna mtu hapo unapata akikufanyia vitu mazingaumbo, anakumwagia majivu hapo, alafu unapata hakuna customer anakuja kwako na umekaa tu. Return to sender. Vitu kama hivyo ni vya kumrudisha, kurejesha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametusaidia katika pahala ambapo tulijifunza hapo jana kwamba amefunza mikono yetu kwa vita. Sasa si wakati wa kaa hivi unangoja tu, nasema wacha ni teenage stage. Wacha mambo ya teenage stage. Ni wakati tupigane vita. Usiache tu hivi. Mnasoma kwa familia yenu, mko sawa, mko na madigrii, lakini kazi hamna. Si wakati wa katu hivi ukisema unajua Mungu kitaka. Hapana, ni wakati tuchukue hatua. Iwe ni nini, ni wakati tuende vitani. Maana Biblia inasema kwamba ni wakati umefika. Ukisoma verse 37 pale ambapo tumesema nitawafuata adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Yani imefika wakati nasema enough is enough. Sitazika mtu mwingine kwa familia yetu. Hapana, lazima tujue shida iko wapi. Umezika watu sana, umezika watoto wako sana, ndugu zako sana, watu wa familia mmebaki pale, kwani nyinyi wa kuzika tu? Hapana, ni wakati basi tufuate kile ambacho adui anapanga pale. Nitawapiga piga wasiweze kusimama. Ni wakati wapondwe pondwe, washughulikiwe. Now ni wakati umefika, mpendwa msikilizaji. Umeteseka vya kutosha, umekaa kwa ndoa bila mtoto vya kutosha, umeumia vya kutosha. Ni wakati basi tukabiliane na adui, avune mwenyewe kila alichokipanda. Return to sender, chochote kile kiovu ambacho amekusudia dhidi ya maisha yako. Si wakati wa kukaa tu na kungoja mambo yafanyike tu, ni wakati wa kuchukua hatua, maana tuko vitani. Mtu haendi vitani na katu angoje mambo yafanyike. Unaenda vitani na kupigana vita vilivyo vya imani kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akusaidie, Bwana akuwezeshe upigane vita vya imani upate ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Maana ukisoma andiko hilo pahala ambapo tumeendelea mstari wa 39 na 9 na 8, walisema kwamba nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Ni maandiko hayo, verse 39. Nawe hunifunga mshipi wa nguvu kwa vita, hunitishia chini yangu walioniondokea. Verse 40, sikiza kwa makini. Naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo. Yani wanatoroka, umeona ai, hapa kimeumana, moto moto wa Roho Mtakatifu, wanachomwa na moto. Naam, inaendelea kwa nao walionichukia nimewakatilia mbali. 41 nasema kwamba walipiga yowe lakini hakuna wa kuwaokoa. Ni wakati imefika kwamba yani waking'ang'ana, walikataa, wamepewa muda wa kugairi njia zao, wamekataa. Ni wakati wanapiga yowe lakini hakuna kuwaokoa. Ni wakati wanapokea kichapo, ni wakati wanavuna walichokipanda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sema amen. Maana umeteseka, umekaa pale, utaumia hivi hadi lini? Uko na degree zako papers lakini huna kazi. Ukienda kuapply kazi, ukifanya interview wanakuambia you are overqualified. Overqualified na hawakupatii kazi. Ukienda pale mnakaa kwa uchumba, ikifika siku ya harusi, harusi inakansoliwa. Hapana, enough Is enough. Ni wakati verse 42, nikawaponda kama mavumbi mbele ya upepo, nikawatupa nje kama matope njiani. That is our portion. Sitaki hata kuongezea zaidi. May that be our portion. Ni wakati tupate ushindi wetu kwa jina la Yesu Kristo. Ile nafasi ambayo umenyimwa kwa muda mrefu, ile afya ambayo umekaa uking'ang'ana na madawa kwa muda mrefu, hayo yote Mungu anakupa afya njema, anakupa ushindi. Adui ambaye alikuwa anaenda na kuna watu ambao nilisikia kwamba mtu anafika mahali wananyang'anya watu bahati zao, wananyang'anya watu nafasi zao. Inafika mahali anakuja, nafasi ilikuwa ikuwa ya mtoto wako shuleni, anaenda anahongana ili apewe hiyo nafasi. Ilivyo nafasi ya kazi, promotion ni yako, anafanya mazingaombwe za kwake, yeye anapewa unaba. Hapana, enough is enough. It's now time. It's now time. Enough is enough. Wanapondwa pondwa na kutupwa njiani kama matope kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anatupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Ni wakati basi tupata kuendeleza zaidi juma lijalo pana majaliwa, lakini kwa sasa ni wakati basi uweze kutoa sadaka zetu. Kwa hiyo popote pale ulipo, enenda kwa simu yako tuweze kutoa sadaka. Ibada haijakamilika pasipo matoleo, kwa hivyo ni vema tutoe sadaka zetu, tu support ministry hii, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Hakikisha kwamba umetuma pale sadaka yako, nitakuwa vema zaidi. Kwa Waswahili tunasema 0722 24 39 49. Na pia labda unahitaji la maombi, una swali, maoni, feel free kutuma kwa nambari hiyo hiyo ambayo ni 0722 24 39 49. God bless you, I love you all. Na katika yote hakikisha kwamba number one umesubscribe. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe. God bless you, I love you all. Bye bye. Subscribe.